Vipo visa vingi vya madaktari na wauguzi kudaiwa kuwabaka au kuwaingilia wagonjwa bila ridhaa zao au wakiwa hawajitambui. Mwendelezo wa visa hivyo ni nchini Uganda ambapo jeshi la polisi linamshikilia muuguzi kwa tuhuma za kubaka na jaribio la kuwabaka wagonjwa wawili wajawazito katika hospitali ya Entebbe Grade B. Muuguzi huyo aliye na mafunzo alikamatwa Jumamosi ya Februari 18 jioni na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Entebbe Central. Naibu msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Luke Owoyesigire, alisema mshtakiwa Kutesa Denis alikuwa akiwatambua waathiriwa wake kutoka wodi ya wanawake, kisha akawawekea dawa ya kupoteza fahamu inayoshukiwa kuwa na chloroform kabla ya kuwanyanyasa kingono. Na nukuu alichokizungumza: "Dawa inayoshukiwa kuwa ya chloroform ilipatikana kutoka kwa makazi yake katika hospitali hiyo na barua ikapatikana ambapo aliomba aombewe dhidi ya mawazo machafu aliyonayo," alisema Luke. Owoyesigire alisema kwenye taarifa, akiwataka waathiriwa wengine kujitokeza, akisema kwamba inawezekana mtuhumiwa aliwanyanyasa wanawake wengine. Mkurugenzi wa hospitali hiyo Peterson Kibambe alisema kuwa tukio hilo sasa limewachochea kuongeza tahadhari na kuimarisha usalama kwa kufunga kamera zaidi za CCTV. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.